Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa VOP TV. Karibu katika kipindi cha kupendwa cha Mbio za Leo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo Ijumaa tarehe 18 Novemba 2022 amekutana na waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, fanyika katika ukumbi wa mikutano wa Golden Tulip Zanzibar.
Wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassor, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Engineer Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Balozi Fatma Rajab, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Joseph Sokoine, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na waheshimiwa makatibu wakuu wengine mliopo, Mheshimiwa Vita Kawawa, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, waheshimiwa wabunge na wawakilishi mliopo hapa, amidi mkuu na maamidi wa kanda, waheshimiwa mabalozi, management ya wizara, konseli wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana katika mkutano huu muhimu wa management na mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Kipekee napenda kumshukuru Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na uongozi wote wa wizara kwa kunialika kuja kutoa nasaha zangu katika mkutano huu. Aidha, natoa shukrani maalum kwa wizara kwa uamuzi wa kufanyia mkutano huu hapa Zanzibar. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar, tunashukuru kwa hadhi hii mliotupa na tumefarijika sana kuwa wenyeji wenu. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, serikali zetu zote mbili zinatambua na kuthamini kazi nzuri mnazozifanya wakati mkituwakilisha nje ya nchi. Kwa hakika, kazi ya kuiwakilisha nchi nje ni jukumu kubwa na muhimu sana, kwani lina dhima ya kutangaza maslahi mapana ya nchi yetu. Nafurahi kusema kwamba kwa ujumla wajibu wenu huu mmeweza kuutekeleza vyema. Hongereni sana. Mmekuwa mkifanya kazi kwa kutambua kuwa nyinyi ndio taswira ya nchi yetu katika mataifa mnakofanyia kazi. Katika majukumu yenu mmebeba sera na maono yetu na kuyatafsiri ili yaeleweke na kupokelewa na wenzetu kwa lengo la kukuza mahusiano na ushirikiano na nchi, kanda na mashirika ya kimataifa. Kwa hakika uwakilishi wenu ni muhimu sana katika kuwezesha kuwepo kwa ushirikiano kati ya Tanzania na mataifa mengine ya dunia katika kujenga uchumi na ustawi wa nchi na watu wetu. Kwa hivyo, ni jambo la muhimu kila mmoja wetu kuendelea kuzielewa vyema sera zetu za ndani ili mzidi kuzitangaza ipasavyo katika maeneo yenu ya kazi. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, pamoja na kazi nzuri mnayofanya, natoa rai kwa wizara kuendelea kuwajengea uwezo watumishi waliopo na kuweka mazingira wezeshi kwao ili waweze kufanya kazi kwa weledi na ufanisi zaidi. Aidha, ni jambo la muhimu kujenga uhusiano wa karibu na taasisi za umma na binafsi katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuiwezesha nchi yetu kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yenu ya uwakilishi. Aidha, katika utendaji wenu ni muhimu mkahakikisha kuwa vipaumbele vyenu vinaendana na vipaumbele vilivyopo katika mpango wa serikali zote mbili. Napenda niwakumbushe kuyazingatia maelekezo, Maalum kwa ajili ya Zanzibar yaliyo katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar 2021 hadi 26 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Kadhalika, mtakumbuka kuwa tarehe 11 Novemba 2020, wakati nazindua rasmi Baraza la 10 la Wawakilishi, nilibainisha kwa kina vipaumbele, malengo na mipango ya awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii, ikiwemo mapinduzi ya uchumi, hususan biashara, viwanda, kilimo na ufugaji na uchumi wa bluu. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, nafarijika kuona tuko katika mwelekeo sahihi wa kutekeleza maelekezo ya ilani ya chama chetu pamoja na malengo mengine tuliyojiwekea katika kukuza pato la nchi na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Bila shaka mafanikio haya yamechangiwa pia na juhudi zenu katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Nachukua fursa hii kukushukuruni sana kwa mchango wenu katika kufanikisha dhamira yetu ya kuimarisha diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali duniani. Naendelea kuhimiza haja ya kuendelea kutoa ushirikiano na kufanya kazi kwa karibu na serikali zote mbili ili kufanikisha malengo tuliyojiwekea, hususan katika kutafuta masoko ya bidhaa zetu, kutafuta wawekezaji pamoja na mitaji, na vile vile kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, Zanzibar imebarikiwa kuwa na eneo kubwa la bahari lenye rasilimali na maliasili nyingi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Lengo ni kuhakikisha kwamba rasilimali hizo zinatumika katika kuinua hali ya maisha ya Wazanzibari. Kwa msingi huo, serikali hivi sasa inatekeleza sera ya uchumi wa bluu ambayo ina sekta kadhaa zikiwemo utalii, ujenzi wa bandari, uvuvi na ufugaji wa samaki, ukulima wa mwani, nishati ya mafuta na gesi, pamoja na biashara na usafirishaji baharini. Kwa mnasaba huo, nyinyi wawakilishi wetu mlioko huko nje mnalo jukumu kubwa la kusaidia kufanikisha kwa mipango na jitihada za serikali kwa kuzitangaza fursa zilizopo ili kuwezesha upatikanaji wa masoko na wawekezaji katika maeneo hayo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawahakikishia kuwa ipo tayari kutoa ushirikiano stahiki kwa wawekezaji na wanunuzi wa bidhaa zetu. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, kwenye eneo la biashara na uwekezaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua mahususi katika kuboresha mazingira ya biashara kwa kuondoa urasimu katika usajili wa biashara na uwekezaji na kuhamasisha shughuli za uzalishaji zitakazoongeza ajira na mapato. Hivi sasa mwekezaji aliyekamilisha taratibu zote anaweza kupata hati ya usajili ndani ya saa 24 baada ya serikali kuchukua hatua za kuanzisha kituo cha pamoja cha huduma, yani One Stop Center, katika mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, ZIPA. Aidha, serikali inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya barabara katika maeneo maalum ya uwekezaji pamoja na uimarishaji wa huduma za umeme na maji zinaendelea. Vile vile serikali imechukua hatua ya kuimarisha huduma za viwanja vya ndege ambapo hivi sasa Zanzibar inapokea wageni wengi zaidi kuliko viwanja vingine vyote vya hapa Tanzania. Jitihada za kuimarisha uwanja wa ndege wa Pemba nazo zinaendelea. Kadhalika, serikali imekamilisha mpango mkuu wa kujenga bandari jumuishi Mangapwani, yani Mangapwani Integrated Port, bandari ambayo itahusisha bandari ya mizigo, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya uvuvi na bandari ya bidhaa za nafaka. Jitihada hizi zinakwenda sambamba na uimarishaji wa bandari zilizopo zikiwemo za Malindi, mkoani Pemba na nyinginezo. Katika kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2050, serikali imefanya marekebisho ya sheria na kanuni mbalimbali ili kurahisisha ufanyaji biashara na uwekezaji. Niwaombe waheshimiwa mabalozi, mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, mkaeleze kwa ufasaha maboresho yaliyofanyika Ili kushawishi wawekezaji na wafanyabiashara kuja kwa wingi hapa Zanzibar. Kwa upande wa sekta ya kilimo, Zanzibar imebarikiwa kuwa na hali ya hewa nzuri na ardhi inayowezesha kustawi kwa kilimo cha mazao ya karafuu, viungo na mwani. Mazao haya ni ya kimkakati kwa nchi yetu kwa kuwa yanachangia sehemu kubwa ya pato la taifa na fedha za kigeni. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inachukua hatua mbalimbali katika kuongeza uzalishaji wa mazao hayo. Hivyo ni wasihi waheshimiwa mabalozi kuunga mkono jitihada za serikali katika kutafuta masoko mapya ya mazao yaliyosindikwa ili kuongeza ushindani miongoni mwa wanunuzi waliopo sasa. Hapana shaka kwamba hatua hiyo itawezesha wakulima wetu kupata bei nzuri ya mazao yao pamoja na masoko ya uhakika. Dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kuwa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao hayo vinajengwa hapa Zanzibar badala ya kusafirisha bidhaa ghafi kwenda nje ya Tanzania. Kusafirisha nje ya nchi mazao hayo kunasababisha wananchi kupata bei ndogo, ambapo pia serikali inapoteza mapato na fursa za ajira. Ombi langu kwenu waheshimiwa mabalozi, muunge mkono jitihada za serikali kwa kusaidia kupatikana kwa teknolojia na uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani ya mazao hayo. Waheshimiwa mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama sote tunavyoshuhudia, sekta ya utalii imeendelea kukua hapa Tanzania. Juhudi kubwa zinazofanyika ndani ya serikali zetu mbili pamoja na balozi zetu zimewezesha sekta hii iliyokuwa imeathiriwa vibaya na janga la Uviko 19 kurejea kwa kasi kubwa. Idadi ya watalii kutoka nje walioingia Zanzibar mwezi Agosti mwaka huu walikuwa ni 61,388 ikilinganishwa na watalii 34,000 katika mwezi wa Agosti mwaka 2021. Kwa kipindi cha miezi minane, yaani Januari hadi Agosti mwaka huu, Zanzibar imepokea watalii 322,748 ikiwa ni ongezeko la asilimia 27.6 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2021. Watalii kutoka nchi za Ulaya ndio wameendelea kuongoza kutembelea Zanzibar ikiwa ni asilimia 70 ya watalii wote walioingia hadi kufikia mwezi Agosti mwaka huu. Nitumie nafasi hii pia kupongeza jitihada kubwa zinazofanywa na balozi zetu za kuunganisha wadau wa sekta ya utalii na kuwezesha Zanzibar kutangaza fursa za vivutio vya utalii, hivyo kuvutia watalii na wageni wengi wa kimataifa kuja kutembelea Zanzibar. Jitihada hizo ni pamoja na ushiriki wa Zanzibar kwenye matamasha mbalimbali ya utalii duniani. Natambua pia jitihada kubwa za balozi zetu katika kuvutia na kuratibu ziara za vyombo vya habari vya kimataifa pamoja na watu mashuhuri, yani celebrities, kuja Zanzibar na kutembelea vivutio vya utalii na kutengeneza filamu za vivutio hivyo. Matokeo ya ziara hizo yameleta tija kwa kuvutia watalii wengi. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, utalii ni sekta muhimu kwa uchumi wa Zanzibar. Hivyo nitoe wito kwa balozi zetu zote kuendelea kushirikiana na taasisi za utalii kutangaza utalii wa Zanzibar kama sekta mama ya uchumi wetu. Serikali ina lengo la kuongeza idadi ya watalii kutoka 538,000 mwaka 2019 hadi kufikia 850,000 ifikapo mwaka 2025. Balozi zetu zina nafasi kubwa ya kuchangia kufanikisha lengo hili. Aidha, nawasihi waheshimiwa mabalozi kutumia nafasi zenu kuvutia mikutano kufanyika hapa Zanzibar. Msiache kuendelea kuitangaza Zanzibar kuwa chaguo la kwanza la kuwa wenyeji wa shughuli za mikutano, makongamano na maonyesho ya kimataifa. Napenda nikuhakikishieni kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kulinda na kuvitunza vivutio vya utalii tulivyo navyo ili kuvutia watalii wengi zaidi na kuvifanya viwe endelevu kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza diplomasia ya uchumi ili tuweze kutumia ipasavyo rasilimali tulizonazo katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuondoa umaskini kwa watu wetu. Waheshimiwa mabalozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuhitimisha hotuba yangu, natoa shukrani kwa mara nyingine tena kwa uamuzi wenu wa kuja kufanyia mkutano wenu huu hapa Zanzibar. Natumia fursa hii pia kukuhakikishieni Utayari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwenu nyote ili kufanikisha utekelezaji wa majukumu yenu kwa maslahi mapana ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kutakieni kila la heri na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yenu. Na kutakieni nyote safari njema pale mtapokuwa mnarejea kwenye vituo.